Kea siku hiyo maandalizi yote karibu yamefanywa. Ikumbukwe kuwa shindano hili lilikuwa lifanyike tangu mwezi wa 12, ikawa limeahirishwa kutokana na Jenerali Waitara mwenyewe kufiwa na mama yake. Kwa hiyo tukalisogeza mpaka tarehe 23. Kwa hiyo kimaandalizi tulishajiandaa kipindi kirefu. Na katika shindano hili tunategemea tupate wageni kutoka timu ya Malawi, timu ya jeshi ya gofu kutoka Malawi ambayo watakuwepo, na hiyo timu itaongozwa na mkuu wa majeshi wa Malawi mwenyewe Jenerali Nundwe. Kwa hiyo kutakuwa na furaha fulani hivi kutokana na ugeni ambao tutakuwa nao. Na ratiba kesho, tunategemea wageni wanafika leo. Kesho watacheza na wanajeshi wenzao. Ikumbukwe kuwa timu ya Lugalo Golf Club ni mchanganyiko ya wanajeshi, wasio wanajeshi.
Wito waje kushiriki, mashindano ni makubwa, mashindano ya Waitara, wachezaji waliojiandikisha ni wengi sana. Kwa hiyo waje watupe challenge, maana tumefanya mazoezi, tunahitaji watu waje watupe challenge. Ni kweli wachezaji wanawake ni wachache, lakini tunatoa wito wazidi kujitokeza kwa wingi wanawake. Huu mchezo ni wa kila mtu na unaweza ukacheza au unalika, yaani mtu yote anaweza kucheza, mtoto, mzee, mkubwa, unaweza kaja na familia yako nzima wote mkacheza.
Maandalizi ya kuelekea mashindano ya Mzee Waitara, kwa ufupi nimejiandaa vizuri. Kikubwa tu na wasubiri tu wenzangu, wachezaji wenzangu waje, tutashindana, lakini nina imani kombe hili litabaki hapa kwa sababu tuna vijana amateurs ambao wamejiandaa vizuri, na hususan sisi pros, siko pro peke yangu, tuko pros wa klabu ya Lugalo kama pro 9, lakini pia wote hao sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kutetea kombe la Waitara kwa upande wa professional. Kwa hiyo ningependa sana kuwakaribisha pia watu mbalimbali kuja kushuhudia, kwa sababu ni mchezo ambao sasa hivi kwa klabu yetu ya Lugalo unazidi kuwafanya watu au nchi kwa ujumla kutambua sasa mchezo wa gofu ukoje.
Golf Tanzania.